Na klabu ya handiboli ya Ulinzi italenga kutetea ubingwa wa kombe la handiboli la Supa kwa wanaume ambao limeratibiwa kuandaliwa mwisho wa mwezi huu. Ulinzi ambao wanapasha misuli ugani Nyayo wanaingia katika michuano hii baada ya kupoteza fainali ya ligi kuu nchini dhidi ya NCPB. Naam, walitangamana na mwanahabari mwenzangu Davis Mberia.
Wiki mbili baada ya ubingwa wa ligi kuu ya handiboli nchini kwa wanaume kuwa kwepa, klabu ya Ulinzi sasa imeelekeza dira yake kwa kombe la Super.
Kuwa na very big improvement sana kwa players na inamaanisha kwamba Super Cup vile tunasema kwamba tuna defend kisha win next season tuhakikisha kwamba sasa tunabeba
Ulinzi wanafahamu ushindani unaokodolea macho, ikizingatiwa kuwa ni kombe linaloshirikisha timu bora sita za ligi kuu msimu uliokamilika.
So hizi game hatutachukulia na urahisi. Tunataka pia si tu maintain standard. Ukiona kama hawa ndo madefending wa hii Super Cup.
Hapa wakiwekeza pakubwa kuboresha mapungufu yaliyosababisha kupoteza mabao 30-25 dhidi ya mabingwa NCPB katika fainali ya ligi kuu.
Game ukiingia unajua kwamba kuna players wazuri na tuna compete wale with players sana. Ukiangalia na serials wapata kwamba wengi wamekuwa national team, kama hiyo trip imetoka Morocco, same to Equity. So ukiangalia saa hizi si timu moja tu peke yake.
Tumefanya recruit, tumerecruit pia si tuko na man signing wetu pia, wao wanataka tu nini, kila kitu ni moral tu sahi. Yeah, sahi moral tu ndo tunapatana nao.
Kombe la Super litaandaliwa mwisho wa mwezi huu, huku pia likishirikisha timu bora nne za wanawake nchini. Davis Mberia, KTN News, michezo.
Naam, tuzungumze mawili matatu kuhusiana na ligi kuu ya